Kwa sababu umeona drip jinsi inavyotoa maji. Haya ndio maji yanatoka hivyo taratibu taratibu sehemu husika. Umeona umbali wa kutoka kwenye mmea huu, sio?
Ndio.
Mpaka huu hapa.
Ndio.
Lakini hapa katikati hamna mmea, lakini maji yanatoka. Kuna mwingine anaweza kauliza kwa nini maji yanapotea?
Ehe.
Yaani hapa tukifukua tutakuta kuna mizizi ambayo hii nyanya sio kama mizizi yote itakaa hapa.
Ilikuwa kwa kule. Ah.
Kuna mizizi mingine itafika mpaka huku. Maana mtu mwingine anakuambia naomba unipe spacing ya 60 kamili, sitaki katikati pawe na kitu. Ndio unapanda nyanya, lakini kuna mizizi itapita pale katikati, kama kwenye 30, iache pia ipate maji. Lakini pia
Umeona, alafu umeona ina influence hata hii katikati ime.
yes. Of course ni gugu ndio itakiwa ulitoe.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo hii ni nyanya na kinachotusaidia mpaka maji yanatoka ni drip na hizo tango. Nyie mkiwa kama wadau mmeoneje lakini ukuaji wa tango?
Kwa kweli matango ni makubwa. Sijawahi kuona matango makubwa kama hayo na ni matamu pia.
The best.
Na ni matamu.
Ndio.
Mmejifunza nini lakini kwa hii siku ambayo mmetembelea leo Kilimo Halisi?
Kitu ambacho tumejifunza zaidi, tumejifunza kwanza jinsi utaalamu wa kutengeneza pia mbolea.
Ndio. Mbolea ndio.
Kwa kweli, na pia nimeangalia pia na jinsi usafi pia mnaotumia kwenye kutengeneza vitu vyenu. Yaani panavutia, yaani mwenyewe naweza nikalala hapa hapa shambani.
Ndio. Bana bana we. So mheshimiwa amesema anapenda sana matango. Haya matango kama mtu hajafika tukimuonesha kwenye video, wengi wanasema ni mazingaombwe na sisi tunaonekana sisi ni waongo.
Ndio.
Lakini mtu akifika anajionea mwenyewe kwa macho yake kwamba uuzaji sio mpango. Ya, ni kitu kinawezekana. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuko proud kuona vijana kama nyie ambao ndio tunawategemea kwenye taifa la leo na la kesho mnajifunza kilimo. Au mnasemaje? Unajua faida ya kilimo moja hapo ambayo ni kubwa zaidi?
Eh.
Kilimo kinakupa pesa, kinakupa ajira na kinakupa afya.
Ndio.
Yes, kwa wakati mmoja.
Pesa, ajira, afya.
Yes. Lazima mpate makaratasi. Vinginevyo tutakuwa tunashinda airport kwenda kusubiria chakula. Chakula kinatoka nje, sio? Sasa tutakuwa uzembe huo.
Nafikiri.
Mimi siwezi kubali. Yaani tuagize msosi nje? Huo ni ujinga huo.
Acha ila haya matango haya.
Umeyakubali? Yana kitu? Yatafika mbali. Sure. Yeah.